Sana. Hata nyinyi mnaelewa hiyo lugha, sio? Huyu sasa ndio mjumbe kutoka Narok. Eh? Hebu tumshangilie kwa makofi na vikelekele.
Haya, haya, watu ya Kibwezi, Mungu tuwasalamiane, hebu tusalamiane kwa hewa. Watu ya Kibwezi, muko? Wakina mama wa Kibwezi wako? Enda suba, enda suba, ochamge kule kweli mko na network. Basi wakina mama wa Kibwezi, yangu ni mafupi sana. Unajua ya kwanza, huyu Mheshimiwa Farouk Kibet anatoka constituency yangu. Yeye ni niba yangu. Kwa hivyo yeye ni Mkenya. Basi Mheshimiwa Speaker wetu ya Senate, Mheshimiwa Kingi, mbunge wa hapa Mutuse rafiki yangu, wabunge wote wako hapa, mgeni wetu wa heshima Mr. Kibet Farouk na wakina mama wote, amjambo tena. Yangu ni mafupi sana. Nimepata kualikwa na mbunge wenu ambaye amekuwa rafiki yangu tangu 2007. Huyu mbunge wenu ni shujaa. Tulikuwa na yeye 2007 wakati ya machafuko ya nchi. Tulikuwa napigia Kibaki debe. Tulikuwa headquarters tukiran siasa ya ile chama ya Kibaki. Nchi ikakuwa moto, nikamwambia sasa tufanye nini? Tukaambiwa twende State House usiku tupeane kiapo. Nikamwambia ala, utaweza? Akaniambia twende, Yorosiwe ni Masai. Twende huko. Nataka kuambia nyinyi mko na mbunge mzuri sana. Nyinyi mko na mbunge ya maana, na ningependa sio kuweka kwa kiti, muendelee mshikilie yeye. Mtaendelea kushikilia yeye. Mimi leo asubuhi nilitoka Samburu nikasema siwezi kosa hii sherehe ya kusaidia kina mama. Na ukitaka ile kura inasimama sana, kura ya kina mama. Kura ya kina mama ina kona. Lakini ya wazee unajua haifiki haraka, inafika kona, inapita hapo mpaka inafika jioni. Lakini ya kina mama inafika saa ngapi? Saa hiyo hiyo tu. Kwa hivyo nyinyi, na unajua sasa huyu Mutuse ameweka katika map ya Kenya. Ameweka wapi? Hatukuwa tunajua Kibwezi. Hatukuwa tunajua Makueni. Lakini juzi alisaidia Mheshimiwa Rais wetu kutatua shida kubwa ya Kenya. Na Mutuse ataenda kwa historia ya Kenya kama amemaliza ukabila Kenya. Watu wengi hawaelewi, labda Mheshimiwa Rais wetu mpendwa William Ruto alikosania nini na ile mkabila. Mheshimiwa Rais baada ya siasa alikuwa anataka kufungua milango wa Kenya wote waingie. Kama hukumpatia kura, kama ulimpatia, wote waingie ndani ya serikali ya Kenya. Lakini kuna mtu mmoja alisimama na panga kwa milango. Kwanza sisi wa Masai anatuambia nyinyi mtoke huko nje, nyinyi hamko na shares, kura yenu ilikuwa kidogo. Wakamba anaambiwa nyinyi mkae kando. Hata komiti, hata huyu Kawaya angepata chairman ya komiti, walikuwa wanaambiwa nyinyi hamkulete kura ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Rais tunashukuru sana, amesimama kidede. Sasa Kenya iko moja. Ni kweli ama sio kweli? Ya pili, Mheshimiwa Rais alichukua serikali hii 2022 na ilikuwa na madeni mingi sana. Kila mahali ilikuwa madeni, hakukuwa na pesa kwa benki. Lakini Mheshimiwa Rais alileta maisha iwe rahisi sana. Unga iliteremuka, petroli iliteremuka, sukari iliteremuka, dola iliteremuka. Dola ilikuwa karibu 170, saa hii imeenda karibu 128, 129. Uchumi imesimama, inflation imeteremuka, na sasa hii watu wanampinga walipata wasiwasi, watakuja kuambia wananchi nini 2027 kama kila mtu inaenda laini, kila kitu inaenda laini. Wakasema mpaka tuanze tulete kisirani, ndio huyu akafukuzwa kwa serikali. Huyu jana, si mumeona jana ni nini ilifanyika? Si alianzisha chama? Mliangalia official ya hiyo chama, si ilikuwa inasunguka milima? Lakini nataka kuwauliza kitu moja. Hii nchi Tunasikia watu wengine wanasema Ruto must go. Tulisikia Moi must go. Lakini ikifika wakati ingine hakuna kelele. Wakati wa Kibaki hatukusikia must go. Wakati ya Uhuru mwaka 10 hatukusikia must go. Ni nini inafanyika kwa nchi? Ni nini inafanyika kwa nchi? Kona fulani ikipata uongozi hakuna must go, lakini ikienda hata ikikuja hapa Ukambani utasikia must go. Nataka tuseme nchi hii tusaidie Mheshimiwa Rais, na sisi kama Wamasai nataka kuhakikishia, na tutakuwa hapa Amboseli. Tutakuwa hapa Amboseli mwezi wa 11 kufanya declaration yetu. Declaration yetu ya watu ya Masai tumemaliza. Sisi yote tumeingia kwa chama ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Mheshimiwa William Ruto anapenda akina mama. Na sisi ni jirani hapa. Sisi tumeona hapa na Wakamba wengi. Hata constituency yuko Wakamba na wamejaa na wanatembea na sisi. Nataka kuomba jamii ya Wakamba waache kudanganywa, hasa kina mama. Tuingie ndani tusaidie Mheshimiwa Rais na tujiandikishe kwa SHA. Constituency yangu ya Narok South saa hii hakuna mtu anapigiwa harambee ya hospitali. Kila mtu amerejista kwa SHA. Na ukijaribu kuangalia, nyinyi mnadanganywa, mnaambiwa SHA haifanyi kazi. Lakini hebu angalia huko Nyeri, watu 99% wamerejista. Alafu akikuja hapa, watu wakikuja hapa Nairobi anasema SHA ni mbaya. Hebu nione wale watu wamerejista kwa SHA. Hebu nione. Tafadhali mrejiste kwa SHA. Nataka kuambia nyinyi mshikilie viongozi wenu, mshikilie Mutuse. Mutuse ako na bright future kwa Kenya. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.
Na pia mimi nimekuja na senti kidogo, nimepitia pale Amali nikauza ng'ombe moja, nikakuja na shilingi 100,000.
Mheshimiwa.